Wenzetu kuwafikishia elimu, tuwe na conference au makongamano ya kujifunza juu ya kuhudumia majeruhi pamoja na wagonjwa ambao hali zao sio nzuri. Kwa mwaka jana tulianza na mwaka huu tunafanya kwa mara ya pili, na hapa tumekusanyika katika hoteli ya Grand Melia hapa jijini Arusha. Tuna watu waliokuja kujifunza kutoka pande zote za nchi. Kuna watu wametoka Mwanza, kuna watu wametoka Geita, watu wametoka Tanga, Mbeya, Dar es Salaam, Arusha yenyewe, Dodoma, mikoa yote imekuwa represented. Na tumeleta walimu kutoka nchini Tanzania katika taasisi zetu, hospitali zetu ambazo zina huduma za dharura, na walimu wengine wametoka Marekani na Australia na Kenya. Na hivi hapa leo tunahitimisha, ni siku ya tatu. Tumekuwa na siku mbili za mafunzo maalum ambayo tulikuwa na workshop tatu. Ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya huduma za dharura kwa watoto, na ya pili ilikuwa kwa ajili ya majanga, na ya tatu ilikuwa kwa wagonjwa mahututi. Kwa wamejifunza watu na wamepewa vyeti vyao, na leo tuko tunahitimisha hapa kwa presentation mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa huduma hizi za emergency medicine, na tunaendelea mpaka jioni tumalize, watu warudi katika sehemu zao za kazi kwa ajili ya kwenda kufundisha hao wengine waliobaki kule, ili tuwe na huduma zenye uwiano kuweza kuwahudumia Watanzania kwa hali ya juu na kiwango cha juu.
Magonjwa ya dharura ambayo yamegawanyika katika ajali na magonjwa ya kawaida ambayo ni ya dharura ni jambo ambalo kwa sasa hivi tunalitilia mkazo sana. Tunalitilia mkazo kwa sababu magonjwa haya si kwamba tu yanatakiwa kupata attention ya haraka, lakini pia yanachangia sana vifo kama yasipopatiwa matibabu ya haraka. Tumeingia katika utaratibu wa kufundisha mapolisi. Tumeanza na mapolisi wa Arusha mjini hapa, lakini pia tumekwenda mpaka Longido, mapolisi kutoka Manyara, na hii tunafanya kwa kushirikiana na uongozi wa polisi wa mkoa. Lakini kuna jitihada za kuhusisha polisi taifa ili jambo hili liweze kuenea kwa mapolisi wa sehemu nyingine.
Kama kikosi cha usalama barabarani, mafunzo haya sisi tumeyapokea vizuri sana. Ni mafunzo ambayo kwa kweli hatukuwa nayo. Kuna namna ambavyo tunawahudumia wanaoathirika kwenye maeneo ya ajali, wanaopata majeraha, ndivyo sivyo. Inawezekana sisi tukawa sasa tunamuongezea maumivu zaidi kutokana na kumbeba vibaya au kumhudumia vibaya wakati wa kumpakia kwenye gari kwenda hospitalini. Lakini tunapata changamoto nyingine pia ya usalama wetu kwanza kwenye maeneo ya tukio. Kama tukiwa kwenye eneo la tukio, unakuta kuna madereva wengine ambao wanashindwa kuwa waangalifu kwamba inawezekana kwa nini magari kule yamepunguza mwendo. Lakini anashindwa kujiuliza hayo maswali, anaendelea kuendesha gari kwa mwendo wa kasi, anafika pale anatuongezea madhara mengine. Lakini tunajifunza namna ya kutunza eneo tunalofanyia kazi kwa kuweka usalama kwanza, kwamba hata kama tuna magari lazima yale magari tuyakinge kwenye ulalo wa digrii 45, ili hata kama gari jingine linakuja huko likigonga lile gari kwenye ubavu, lile gari haliwezi kuseleleka kwenda kuongeza madhara kwenye eneo ambalo ajali imetokea. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania ambao bahati mbaya wanahusika kwenye hizi ajali.
Sana sana katika Afrika hatujawahi kujua vile tutahudumia watu ambao wako na emergencies. Kwa hivyo kwa conference kama hii tunajaribu sana sana kuelimisha watu, kuelimisha madaktari, waganga, wa paramedic ama wale wanafanya kwa ambulance, ili waanze kujua namna za kufanya first aid kama kukiwa na ajali barabarani. Katika hospitali, madaktari na waganga wanafundishwa aina nyingi za emergency medical ama ile ya trauma ili waweze ku save lives.
Kwanza ni mafunzo ambayo yamekuja kwa wakati mzuri sasa kwangu, kwa sababu ndo kwanza nimeanza kazi. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yamenijenga nikiachana na taaluma ambayo nilikuwa nimeshaipata ambayo ilikuwa ni ya general. Kwa hiyo kwa sasa yamenipa focus kwamba hapa sasa hivi ni idara ya dharura, tunafanyaje kazi, na imenipa nguvu ya ziada jinsi ya kuhudumia wagonjwa wangu, kitu Kuna kitu ambacho pia nimekipata, kuna skills ambazo natakiwa niwepo nazo kama daktari wa idara ya dharura. Kwa hiyo kwa kweli amenijenga sana tu, kuna kitu ambacho nimeongeza sana.